Utangamano nchini imetakiwa kukaza kamba na kuwachukulia hatua kali viongozi wote wanaoendeleza chuki za uchochezi. Wazee wa kaya katika kaunti ya Kilifi wameshutumu hali ya kuwa tangu tume hiyo kubuniwa hakuna kiongozi yoyote ambaye amewahi kuchukuliwa hatua ili kukomesha uchochezi. Zomolo Wanje anatuarifu zaidi.
Cheche za maneno kutoka kwa viongozi nchini zimewafanya wazee wa kaya kusisitiza adhabu kali dhidi ya viongozi wanaochochea chuki nchini ili kuzima joto la siasa.
Tunataka sheria iweze kushika mkondo wake, kwa sababu mara nyingi mtu anaweza kuwa ametamka maneno ambayo si mazuri, lakini anapopelekwa katika mahakama unaona sasa yeye anaenda anatetewa mpaka anarudi tena.
Wazee hao wanakisia kuwa visa vingi vya uchochezi nchini havichukuliwi kwa uzito, ndiposa viongozi wanaendeleza matamshi ya chuki kila uchao kwa madai kuwa tume ya uwiano haiwajibiki kikamilifu.
Pia tunatoa kauli kwa tume ya uwiano ili pia waweze kueleza Wakenya haya matamshi ambayo yanatamkwa sahihi. Je, watatuambia nini kulingana na mwongozo?
Swala hilo aliyosema huyo bwana mdogo ni mtoto mdogo sana, mwana aliyezaliwa na mama. Tunalikataa na tunalani kwamba hilo halifai waliozaa watoto kupewa maneno kama hayo.
Kitendo hicho kimetuudhi na kimetufedhehesha kama wazazi, kwa sababu mama wa mwenzio ni sawasawa na mamako. Ikiwa wewe utakuwa leo, chukulia mfano tu, umetusiwa mamako, utasikiaje nafsini mwako?
Kama akili yako imeruka, ingia baharini ama mtoni, uengwena. Ni aibu kubwa sana kuona hilo kwamba linafanywa vijana wadogo wanahesabu.
Kutoka kaunti ya Kilifi nikiripotia runinga ya Citizen, langu jina ni Zomolo Wanje.